Tazama jinsi Esma Platnumz alivyoshambuliwa huko mtandaoni mara baada ya kufanya kitendo fulani hivi ambacho hakika kimekwaza watu wengi sana na kuona kama ni mmoja wa watu ambao wana show off sana, ilhali wengi wamekuwa wakijua kwamba ni sawa Esma anafanya mambo mengi, lakini si kwa mkono wake peke yake, yani kwamba kaka yake pia amekuwa akichangia kwa habari ya kumwezesha, kama ni kuwasomesha watoto, kama ni maisha yake. Yaani anaringa tu, ila si pesa zake bali ni za kaka yake. Licha ya kwamba yeye mwenyewe binafsi alishawahi kulijibu ama kulitolea ufafanuzi suala hilo mara tu baada ya kuona watu wengi sana wamekuwa wakimsema, wakisema kwamba hizo pesa ambazo anazifuja na kufanya moja mbili tatu ni zinatoka kwa kaka yake wala si yeye. Ina maana hilo duka tu la vitambaa ndo linafanya aweze kuwasomesha watoto wake hivyo ama kuishi maisha ambayo anayaishi ama ni vipi. Esma akasema kwamba yeye ni mwanamke mpambanaji. Yes, ni mwanamke mpambanaji, kwa anafanya mambo yake mwenyewe na sivyo ambavyo wengi wamekuwa wakifikiria kwamba ni tegemezi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii hapa imekuja kivingine, ni kutoka kwenye Snapchat yake yeye Esma Platnumz. Kuna jambo ambalo amelifanya alafu watu design fulani hivyo wanaona kama yani ni mwanamama ama ni mwanadada ambaye anajibwambafai sana. Light kama kila mmoja angefanya iko kitu huko mtandaoni, nadhani yeye angeonekanaje? Unaona, yani angeonekana kwamba yuko level za juu, za katikati ama za chini, kwa sababu hata kipindi kile ambacho ama siku za hivi karibuni alivyokuwa wanafurahi sana hii familia mara baada ya mtoto wake huyu Esma Platnumz, yule binti yake wa kwanza kupata division 1 ya pointi 10, watu wengi sana walimwambia jamani, sasa hiko ndio kitu ndio cha kushangilia, mbona kuna masi hapo, mbona kuna watu wanapata A zote wanapiga division 1 ya 7 point, yani ya point 7 ya nini, unafahamu. Sasa wewe hiyo tu mbona ni ya kawaida, ama ndio kwa kuwa familia yenu hamkuwahi kufikia level hizo, hamkuwahi kupata ufaulu huo, ama ni vipi? Yani ni kitu gani ambacho kinasababisha ninyi mfanye hivyo? Sasa hii hapa ameshambuliwa tena, na hii ni mara baada tu ya kuonyesha mamilioni ya pesa kupitia Snapchat yake akisema kwamba hati pesa hizo zote zinaishia kwenye ada ya watoto. Unafahamu ni kipindi cha January, of course ni mwaka mwingine, kwa hiyo watoto wanaanza mihula mipya ama watoto wanarudi mashuleni kwa wale ambao miaka yao ya kuanza shule imefika, ama wengine wanaoendelea na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni mwezi mgumu kweli kweli kwa wale wazazi ama walezi wanaosomesha. Kwa hiyo hata yeye pia unafahamu ana watoto wawili na wote wanasoma kwenye mashule makubwa makubwa, akiwemo huyu ambaye anaingia kidato cha tatu. Sasa kuna posti hii hapa ambayo kwenye Snapchat yake Esma Platnumz aliweza kuiweka hapo, si ndo ametoka kutoa hela benki ama ndio vipi, anaenda kumlipia mtoto wake ada ya shule. Akawa ameonyesha hapo ni mamilioni ya pesa, ni mabundabunda kama yote hapa, ila kwa wale wahesabuji wa pesa wanaweza kaelewa kwamba hii ni shilingi ngapi kwa namna zilivyofungwa fungwa, lakini kwake ameonyesha pesa hizo ambazo anaenda kumlipia mtoto wake mmoja ada. Sasa anasema jamani, just imagine pesa zote hizi zinaishia kwa ada ya mtoto. Sasa watu wakawa wanamwambia Esma, hivi mfano Zamaradi akisema posti ada za wanaye wote, yani akisema posti hapo ada ama pesa ambazo anaenda kuwalipia ada watoto wake wote wote wote, wewe itakuwaje? Utakuwa kwenye fungu gani? Yani hivyo tu vipesa vyako kwa mtoto mmoja ama watoto wawili ndio unajiona ni tajiri sana, ndio unajiona kwamba umetoa mapesa mengi. Na Zamaradi unaifahamu na watoto wangapi? Watatu, wanne of course, ila watatu ndo ambao wanasoma, unaelewa. Sasa wale watoto wote wanasoma fedha. Fedha unaifahamu ada yake si cha mtoto. Sasa huyu hapa wakamwambia kwamba embu acha ulimbukeni, mbona ni vitu vya kawaida sana. Ehe, yani mbona yani ni kitu cha kawaida, na hiyo ni kama ni ushamba fulani hivi, wakati tunajua hata kama ni pesa kidogo hivyo basi ni umesaidiwa wala si wewe. Anyway, ngoja niende kwenye upande wa comments ili uweze kuona watu wamefungukaje, wamemchamba vipi Esma Platnumz. Lakini zaidi ni kwamba mtoto wake huyu wa kwanza, sijajua mara ya kwanza alikuwa akisoma shule gani, pengine sasa hivi amemhamisha, lakini kupitia kwenye Snapchat yake Esma Platnumz kwenye posti za jana alikuwa anaonyesha yeye amempeleka mtoto shuleni, amempeleka yule mtoto wake binti yake wa kwanza shuleni, na pale inasomeka Fedha Girls. Kwa namna alivyo, kwa sababu watoto wakirudi mashuleni unafahamu wanakuwa wanavaa uniforms. Yes, wanakuwa wanavaa nguo za shule, lakini yeye amevaa kawaida. Ni kama ndipo, yani ni kama amemuhamisha shule. Alikuwa akisoma awali, sasa hivi amempeleka katika shule nyingine amalizie hivyo vidato viwili, form 3 na form 4, yani kidato cha tatu na kidato cha nne katika shule hiyo kubwa ya Fedha Girls.
Unaelewa? Sasa watu wanasema hapo hapana, Zuchu amehusika ama Diamond Platnumz amehusika. Haiwezekani wewe Esma Platnumz kidole kimoja ama wewe Esma Platnumz uweze kutoa ada ya mtoto, kumsomesha mtoto fedha. Yaani watu wamuona kama Esma bado hajafikia level hizo, hata kama ni mchapakazi, lakini kwa duka hilo tu la nguo ndio uweze kumsomesha mtoto fedha? Hapana, kwa kweli, kwa watu wanaamini. Alafu ukiangalia, ukimtazama mwenyewe Bibi Taraji, Baby Tahia, of course huyu ni Tahia, ni binti ambaye anapendwa sana, yani ni kipenzi cha anko wake, kipenzi cha Diamond Platnumz. Lakini pia hata kwa Zuchu tumemwona namna ambavyo akiwa na ukaribu naye na kumpenda pia. Na hizo video ambazo ziko Snapchat, wengine wanasema kwamba Zuchu naye alikuwa kumpeleka kule, na nikasikia sauti ya Esma Platnumz ikimwambia shangazi yako, anti yako amekwambia ukipata shida tu mpigie simu. Kwa ni kama mama anajivua kwamba mimi sasa hivi uniache, ila shangazi yako amekwambia. Sasa shangazi yake nani kama anko ni Diamond Platnumz? Na maana moja kwa moja ni Zuchu. Kwa hiyo Zuchu naye ana participate ama anashiriki katika kumsomesha huyu binti Taraji. Binti Tahia, jamani, majina yao yananichanganya kweli kweli. Kwa hiyo iko hivyo. Hata Zuchu pia alienda naye supermarket siku ile kumnunulia pengine vitu ambavyo angepaswa kwenda navyo shule na vitu vingine kama hivyo, na amepelekwa shule nyingine. Kwa hiyo anakwambia kwamba shangazi yako, anti yako amekwambia ukiwa na shida mpigie simu. Kwa hiyo Zuchu ni kama amepewa mzigo huo mwingine tena, ama kwa mapenzi yake tu ameona aweze kumsaidia kumsomesha shangazi. Jamani nyie, ndo pale baadaye tutakapo fukua makaburi wasema na kusomesha tulisomesha ndugu wa mume, lakini ndoa hakuna. Hatutarajii hayo, tunaamini kwamba Zuchu ndiye mke, na kama siye bado halali basi atakuja kuwa huko baadaye. Tukirudi kwenye jambo letu sasa hapa, Esma Platnumz namna ambavyo amesemwa mara baada ya kuposti haya mamilioni ya pesa, yeye akione, yani watu wakiona kama da anajifeel proud sana, wakati tunajua kabisa kwamba hela si zake yeye mwenyewe, ni kwamba anasaidiwa kwenye kuwalipia watoto ada, kakake anahusika hapo, yani yeye ni kidogo sana. Huyu hapa ana comment anasema hivi na Zamaradi akisema aposti ada za watoto wake itakuwaje? Hebu Esma atupishe. Mwingine akasema kwamba ushamba ni mbaya sana. Huyu anasema ada nimelipa nusu, mtoto asome mpaka saa 4 asubuhi. Huyu anasema Zamaradi anasomesha Fedha International, hebu atupumzishe sisi. Hata yeye pia sasa hivi anasomesha fedha, mtoto wake amemhamishia fedha jamani Esma. Huyu mwingine akasema wengine ada 20,000 hadi nao watoto wapo nyumbani, ala tuangalie kwa jicho la tatu. Yaani anasema kwamba kuna wengine tunawalipia ada tu shilingi 20,000, lakini bado mzazi hajaipata hiyo pesa. Huyu anasema ufaulu ndo ule tuliouona eti. Huyu anasema wenye hela hatuposti hovyo, yani kwamba hela wanazo lakini hatuposti hivyo, yani tunaona kama da hivyo, yani kwa wale wasiokuwa na hela ndo wanaposti posti ili kujifanyia kwamba wana hela. Huyu anasema bora mtoto wake asome Santi Kayumba. Unaona? Huyu anasema anasoma shule gani mwanae, tuanzie hapo kwanza. Mwingine anasema kwamba amshukuru kakake, yani amshukuru Diamond Platnumz, maana pasina yeye wala asingeweza kumlipia ama kuafford hizo ada za shule. Huyu mwingine akasema maisha ya Insta bana. Huyu anasema msipate shida na maisha yao na wala msisononeke na maisha ya mitandao. Huyu anasema yani wewe unaona fedha, uliza first ndo ujue kuwa watu wanapasuka kwenye ada. Huyu anasema, huyu akaja hapa akacomment akasema kwamba mtoto mwenyewe ndo yule akalipe tu. Mwingine akasema shule ya gharama alafu mtoto form 2 kapata 1 ya 10, wakati kuna watoto wanasoma shule za kata na wanapiga 1 ya 7. Da, life halipo fair. Kwa wanaona kama mtoto shule ya gharama alafu mtoto division 2, division, yani form 2 anapiga division 1 ya 10. Kwa wanaona kama wanagharamia alafu ndo vile. Huyu anasema ada kubwa, ufaulu wenyewe ule kashindwa na mwanangu anayesoma elimu bure. Jamani, wabongo wana maneno kweli kweli. Kwa hiyo haya ndo maneno ambayo anayambulia Hamisa Mobetto hapo. Yeye anasema hayawahusu, mnataka kujua ili mtufanyeje? Yeye anasema atupishe huko milioni 5 hela Mikocheni ada dola 68,000 pale Cambridge. Unaona? Yani hizo pesa hapo wanasema ni kama milioni 5 tu. Sasa kuna watu wanasema kuna ada kule Cambridge dola 68,000.
Jamani, kuna watu wanasomesha, kuna mashule unatoa ada mpaka unajiuliza jamani, huyu mtoto inakuwaje? Lakini ndo hivyo, tumia pesa mama. Ehe, kwa kusomesha mtoto tu, kwa kuwekeza kwa mtoto na watu wanasomesha, lakini ndo hivyo, angalia na uwezo wako, unaweza ukamsomesha shule kawaida na akawa bora. Anyway, achilia komenti yako juu ya Esma Platnumz hapo, na unafikiria kwamba ni mtu ambaye ana show off sana, kitu kidogo tu kuposti bana, lakini nawe pia unaamini kwamba anasaidiwa na kaka yake, na sasa hivi ndo huyo wifi mtu naye Zuchu hayuko nyuma, naye pia ametokea tu kumpenda Tahia, na ndo kama hivyo mama yake anatuambia kwamba ukipata shida tu anti yako kasema umpigie simu. Kwa hiyo ni kama zigo hili linaangukia kwa Zuchu. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.